Malaika Herbal Clinic ni duka kubwa la dawa za asili. Tunatibu magonjwa mbalimbali, iwe ni magonjwa sugu au magonjwa ya mara kwa mara. Magonjwa tunayoshughulika nayo ni kama vile matatizo ya uzazi kwa kina baba na kina mama, iwe unabeba mimba zinaharibika au haubebi mimba kabisa, karibu upate tiba. Kisukari, presha ya kupanda na kushuka, vidonda vya tumbo, pumu, maumivu ya mgongo na kiuno, fungus aina zote, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, mwili kuparalyze, ngiri, magonjwa ya zinaa aina zote, kifafa, meno kuuma, tatizo la kupoteza kumbukumbu, kupunguza unene, kupunguza kitambi, matatizo ya figo, tatizo la upungufu wa nguvu za kijinsia, chango na matumbo ya akina mama, chunusi sugu, muwasho wa mwili, typhoid, UTI sugu, kifua kikuu na magonjwa mengine mengi. Karibu sasa Malaika Herbal Clinic, duka kubwa la dawa za asili, na hapa utakutana na matabibu waliobobea kutibu magonjwa mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana moja kwa moja na tabibu mkuu kupitia simu namba 0763 29 77 36. Malaika Herbal Clinic, hapa utapata ushauri, lakini pia utapata dawa zitakazoweza kukutibu katika ugonjwa unaokusumbua. Karibu sasa tukuhudumie.
Hakika ukiwa na fedha hakuna atakaye kudharau, bali kila mtu atakuheshimu. Watu wanaweza kukuheshimu kwa sababu tu ya pesa zako au utajiri wako. Na leo nimekuletea historia ya wachezaji wanaolipwa fedha nyingi hapa duniani ni kama ifuatavyo. Na wa kwanza ni Lionel Andrés Messi. Alizaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1987. Ni mchezaji wa mpira wa miguu wa Argentina. Pia aliwahi kuchezea Barcelona na PSG. Kwa sasa anachezea katika klabu ya Inter Miami barani Ulaya. Ana umri wa miaka 34. Messi amekuwa akiongoza kundi la watu ambao kwa pamoja wamekuwa wakijipatia zaidi ya dola milioni 900 katika miezi 12. Pia ni mchezaji anayelipwa zaidi duniani kwa mwaka. Messi analipwa dola milioni 20 na Socials. Mapato hayo yanajumuisha Adidas, Budweiser na PepsiCo. Pia Messi aliwahi kuwa balozi wa kwanza wa kampuni ya The Hard Rock International. Pia Messi alishinda taji la Ballon d'Or mwaka 2021 kama mchezaji wa soka upande wa wanaume duniani. Na anayeshika nafasi ya pili kwa wachezaji wanaolipwa pesa ndefu anajulikana kwa jina la Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, ambaye alizaliwa kwenye kisiwa cha Madeira, Ureno tarehe 5 Februari mwaka 1985. Ni mchezaji wa soka wa Ureno na nafasi yake ni mshambuliaji. Kwa sasa anacheza nchini Saudi Arabia katika klabu ya Al Nassr. Ana umri wa miaka 37. Mapato yake mengi ya Cristiano Ronaldo yanatokana na uwepo wake mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Ana wafuasi milioni 690 kwenye Instagram, Facebook na Twitter, na hivyo kumpa nguvu ya kudai mapato ya viwango vya juu kwa wafadhili kama vile Nike, Herbalife na Clear Shampoo. Yeye pia ni mwekezaji katika migahawa ya Talel pamoja na eneo jipya huko Beverly Hills, na ndiye uso wa juu GP program inayolenga kuwa kituo kikuu cha kijamii cha soka kidigitali. Analipwa dola milioni 15. McGregor Conor ambaye alizaliwa tarehe 14 Julai mwaka 1988 ni mchezaji wa mieleka, pia ni raia wa Ireland. Ana umri wa miaka 36. McGregor amewashangaza wengi kufanikiwa kukusanya dola milioni 180 katika kipindi cha miezi 12 iliyopita baada ya kutumia umaarufu wake katika mchezo wa UFC kufungua biashara. Mbali na kufanya mauzo, kiasi kikubwa cha fedha hizo kinatokana na mauzo ya hisa zake katika pombe ya Wix, ambapo amejizolea dola milioni 150. Ni mara ya kwanza kwa mwanamieleka huyo kuchukua uchezaji wa tatu bora duniani. Na mchezaji anayeshika nafasi ya nne kwa kulipwa pesa nyingi duniani anajulikana kwa jina la Neymar da Silva Santos Jr, alimaarufu kama Neymar Jr.
Alizaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1992. Ni mchezaji wa mpira wa miguu na ni mzawa wa Brazil na anachezea katika klabu ya Al Hilal. Ana umri wa miaka 32. Neymar alifunga bao lake la 400 katika maisha yake ya soka mwezi Novemba mwaka 2021. Pia Neymar nje ya uwanja ana wafadhili muhimu unaojumuisha kampuni za Puma na Red Bull, na ndiye muhusika wa toleo jipya la Netflix Neymar The Perfect Chaos. Pia ameingia katika ulimwengu wa NFT Star mnamo Novemba mwaka 2021 na kutumia zaidi ya dola milioni 1 kununua maboti ya kifahari kwa siku moja. Ana wafuasi milioni 282 katika mtandao wa Facebook, Instagram na Twitter na ana utajiri wa dola milioni 95. Wardell Stephen Curry wa pili ambaye alizaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1988 ni mchezaji wa American basketball, yani kwa Kiswahili chetu cha ukubongo tunauita ni mchezo wa mpira wa vikapu. Anatokea American. Hakuna mchezaji aliyelipwa zaidi wa NBA msimu uliopita kama yeye. Anatazamia kuongezwa pato baada ya kusaini mkataba mwaka 2020 wa kuongeza miaka ya thamani ya dola milioni 215. Pia kila ingiapo uwanjani nyota huyo analipwa dola milioni 48. Ana mkataba wa FTX wa Cool na NFTS akishiriki viatu vyake vitatu vilivyofungwa kwenye majukwaa matatu ya Metaverse. Pia kampuni ya Cool Anonymous Media ilitia saini mkataba wa maendeleo ya Comcast NBC Universal. Na anayeshika nafasi ya sita ni Kevin Wayne Durant ambaye alizaliwa tarehe 29 Septemba mwaka 1988 American. Ni mchezaji wa basketball, ana umri wa miaka 38. Pia ni nyota wa timu ya Brooklyn Nets. Kevin Durant hujipatia takribani dola milioni 28 kila mwaka kutoka kwa Nike. Pia ana mkataba na Sneakers na Coinbase, NBA, Top Shoots na Wet Mops. Lakini akiwa na kampuni ya uwekezaji ya Set5 Ventures ana utajiri wa dola milioni 75. Pia alikuwa mtayarishaji wa filamu ya Distant Strangers. Lewis Hamilton ambaye alizaliwa tarehe 9 Januari mwaka 1985 nchini British, ana umri wa miaka 39. Pia ni mshindanaji wa mashindano ya magari awamu ya sita Formula 1 Championship katika msimu wa saba uliopita. Pia ni dereva wa Mercedes. Lewis Hamilton ana ufadhili kutoka kwa kampuni ya nguo ya Tom Hilfiger, Monster Energy na Puma. Pia alizindua kundi lake la msululu wa mashindano ya Extreme Series. Ana utajiri wa dola milioni 82.7. Tom Brady anashika nafasi ya nane kwa wachezaji ambao wanalipwa fedha nyingi duniani. Alizaliwa tarehe 3 Agosti mwaka 1977. Anatokea San Mateo, California, USA, Marekani. Anacheza mchezo wa football quarterback. Mchezaji huyo wa Tampa Bay Buccaneers aliongeza ufadhili na kampuni ya miwani Christopher Cross na kampuni ya nguo ya Juggernaut Fantastic. Pia anakusanya mapato ya juu kama msemaji wa mashindano na mtangazaji wa matangazo ya biashara. Ni mshindi wa mataji 8 ya Super Bowl. Ana utajiri wa dola milioni 76.8. Canelo Alvarez anashika nafasi ya tisa kwa wachezaji wanaolipwa pesa nyingi duniani. Alizaliwa tarehe 18 Julai mwaka 1990. Ni raia wa Mexico. Pia ni mchezaji wa dondi, kwa Kiswahili chetu cha ukubongo tunasema ni bondia. Alvarez ana ushirikiano mzuri na Hearns na anamiliki mkahawa wa taco katika nchi yake ya asili ya Mexico. Akiwa na mipango ya kuwekeza hadi California, Alvarez alizindua msululu wa vituo vya mafuta na kampuni ya Canelo Promotion ambayo inaandaa msululu wa mapambano nchini Mexico kwa kushirikiana na Matchroom Boxing na Design, na utajiri wa Canelo ni zaidi ya dola milioni 40. Giannis Sina Ugo Antetokounmpo anashika nafasi ya mwisho kwa wachezaji matajiri duniani. Alizaliwa tarehe 6 Disemba mwaka 1994 katika nchi nzuri ya Nigeria. Ni mchezaji wa basketball, yani mpira wa kikapu. Ni raia wa Ugiriki. Pia alishinda taji la mchezaji bora MVP mara mbili akichezea Milwaukee Bucks. Pia alitia saini katika kampuni Ya NBA na Watchbox milioni 165. Pia alisaini na jukwaa la NFT Stars na kuongeza WhatsApp na simu ya Google Pixel kwenye kampuni zilizomfadhili. Tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare na kufollow ili tuzidi kuletea taarifa mbalimbali zinazojiri humu ulimwenguni.